Karibu Lily Anapika. Kama wewe ni mpenzi wa ice cream au umekuwa ukitaka kufanya biashara ya ice cream, leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream hii ambayo pia unaweza ukaiuza. Tutatumia maziwa nusu lita, maziwa fresh, tutatumia corn flour, tutatumia CMC, tutatumia maziwa ya unga, tutatumia GMS, pia tutatumia sukari. Vipimo vyote nitaviandika hapo chini. Hatua ya kwanza ni utachanganya vitu vyote vikavu kwenye sukari, alafu utachanganya pamoja. Kama unavyojua CMC, ukiweka peke yake na maji inachukua muda mrefu kuweza kuyeyuka. Kwa hiyo njia rahisi ni unachanganya kila kitu pamoja kwenye sukari, alafu unachanganya vizuri mpaka vyote vichanganyike. Baada ya hapo utaweka maziwa jikoni na yakisha pata moto tu, yani yasiwe moto sana, yakisha tu pata ule moto, utaweka ule mchanganyiko wa sukari na vitu vingine, alafu utaendelea kukoroga bila kuacha mpaka pale ambapo maziwa yatakuwa yamechemka. Sasa maziwa haya yatakapochemka hayatapanda juu kwa sababu utakuwa unakoroga, lakini utaona tu kwamba consistency ya maziwa imekuwa nzito na moshi unakuwa unatoka kwa wingi kama hivi. Baada ya hapo utazima jiko na utaepua sufuria yako na utaendelea kukoroga maziwa mpaka pale yatakapopoa kabisa. Yanatakiwa yasiwe na joto lolote lile. Yakishapoa kabisa utayaweka kwenye chombo, alafu utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 hadi 10. Okay. Baada ya masaa 8 hadi 10, mimi ya kwangu ilitoa masaa 6, itakuwa imeganda. Kwa hiyo utaina nani yangu ilikuwa haijaganda sana kwa sababu niliweka masaa 6. Na baada ya hapo utaweka kwenye chombo, na kama hauna end mixer basi utatumia blender. Kwa hiyo utakoroga tena ya ice cream yako. Hii sasa ni ice cream, sio maziwa tena. Utakoroga tena ice cream yako mpaka itakapolainika. Kama unavyoona kwa jinsi unavyokoroga itakuwa inapanda. Kwa hiyo hapa sasa ice cream iko tayari, na hatua inayofuata sasa ni utaweka ladha unayoitaka. Unaweza ukatenga kwenye bakuli mbili kuweka ladha tofauti au hata tatu. Mimi hii nimeweka ladha ya strawberry. Kwa hiyo utaweka ladha, utakoroga, na baada ya hakikisha hiyo ladha umeikoroga vizuri, imechanganyika, okay, ili isije ikaleta kale ka uchungu. Kwa hiyo utakoroga ladha vizuri, na baada ya hapo utaiweka kwenye chombo. Kama unaenda kuiuza utaweka kwenye vikontena, na utaweka tena ice cream yako kwenye freezer sasa kwa muda wa masaa 12 mpaka pale ambapo itakapokuwa imeganda. Kwa hiyo namimina ice cream kwenye bakuli kwa sababu ni ya kula nyumbani, na itaingia tena kwenye freezer mpaka pale ambapo itakuwa imeganda. Hii ni ice cream tamu sana, alafu ni rahisi sana kutengeneza. Kwa hiyo kama unataka kwa ajili ya biashara, basi wakati unaimimina utakuwa unapima. Ice cream sasa iko tayari, na ningependa kusikia kutoka kwako. Je, unapenda ice cream au unapenda kufanya biashara ya ice cream? Na hii umeionaje?